Siku 7 alipwe pesa yake. Wale wafanyikazi wa Nzoia leo, wafanyikazi wa Nzoia wanalipwa kila mwezi. Walikuwa wanangojea miezi 3, 4, 5, 6 ndio walipwe. Leo that is a thing of the past. Mimi niliwaambia vile vile ya kwamba vile kilimo ya chai inapata wakulima wake wanapata bonus. Mimi niliwaambia hii miwa pia nitasimamia na nihakikisha kwamba bonus inapatikana. Sasa sikizeni my friends, mimi nakuja hapa mwezi wa 10. Mwezi wa 10 imebaki mwezi mmoja tu peke yake, mwezi wa 9, mwezi wa 10. Mimi nafika hapa mwezi wa 10 na bonus ya wakulima wa miwa. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ninyoroshe hii maneno. Mimi niliwaambia vile vile kupitia kwa program hiyo ya affordable housing pia nitajenga manyumba hapa. Tunataka hii Bungoma ikae kama city, na ndio sababu hiyo hapo mahali tulikuwa na airport na ilikuwa imekwama. Sasa nimehamisha airport, imekuja wapi? Imekuja Matulo. Pale mimi nawajengea smart city, manyumba zaidi ya 8,000 mimi naweka pale. Nyinyi vijana mtaenda kuishi pale, na nimesema iwekwe ghorofa ya 24. Kwani mliambiwa ya kwamba ati Bungoma haiwezi kujengwa nyumba ya ghorofa? Ati inajengwa Nairobi peke yake? Hii Bungoma inafaa kuwa city ama isikuwe city? Sikuwe city. Ndio nafasi ya ajira ipatikane. Vijana wasongeshe dunia isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi, tuendelee, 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 tuendelee. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mimi niliwaambia vile vile, mimi nitahakikisha kwamba mtu asiuze tena nyumba yake, ng'ombe yake, mali yake, ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. Mimi ndio nimetengeneza kushindana na ile ya NHIF ambayo ilikuwa lazima uwe na kazi, uwe na pesa, uwe na uwezo. Nikasema tuwe na SHA ambayo kila mwananchi asajiliwe. Hii Bungoma wananchi wamejiandikisha ndani ya SHA ni wananchi 890,000, 890,000 watu wa Bungoma. 55% of the people of Bungoma are today registered in SHA. Kwa mwaka mmoja na nusu tumelipa 4.1 billion shillings kwa mahospitali ya hapa Bungoma kuhakikisha ya kwamba tunashughulika na maslahi yenu, mahitaji yenu ya mambo ya matibabu. Tumekubaliana vile vile, nyinyi mliniambia ya kwamba pale nyuma tulikuwa na shida ya mambo ya elimu. Walimu alikuwa hawatoshi, madarasa haikuwa inatosha. Leo mimi nasimama hapa Bungoma, tumeajiri walimu 100,000, the largest employment of teachers in the history of Kenya. Tunaajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu. Tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli bana? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Bungoma. Nyinyi mnasema tuendelee na hii kazi? Niendelee kupanga hii barabara? Nijengee nyinyi masoko? Niendelee na affordable housing? Nisomeshe watoto wenu? Tulipe bili yenu ya hospitali? Tuunganishe stima? Wangapi wanasema tuendelee? Nione tuendelee, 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 tuendelee. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kwa hivyo nyinyi Bungoma mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Bungoma, nione tutam, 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 tutam. Mko chonjo hapo? Si mnajua kuna jamaa wengine wanashindana na wao? Mnawajua wale? Mnawajua eh? Kuna sponsor amewatuma. Shida ukiwauliza nyinyi mnapingana na Ruto mnataka kufanya nini? Hawawezi kukuambia. Watakwambia Kasongo must go. One term. Wale watu ni mafala sana bana. Yaani mpango hawana. Mnanielewa? Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Bungoma. Si nyinyi ndio mnachagua viongozi?
Si mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua governor? Na rais nyinyi ndio mnachagua. Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sura ama kazi? Kwa kabila ama kazi? Kwa kisirani ama kwa kazi? Kwa porojo ama kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya ama namna gani? Nimewauliza hawa jamaa wanajaribu kushindana na mimi, kazi yenu mnataka kufanya ni gani? Wanasema must go. Sasa must go ni kazi ya mtu kweli? Eh? Mimi nauliza nyinyi, mumesikia mpango yao? Wamewaeleza mpango yao? Sera yao wameeleza? Ajenda yao wameeleza? Mpango yao wameeleza? Wako na mpango kweli? Mnajua kwa nini hawana mpango? Mnajua kwa nini? Niwaambie sababu, kwa sababu hawana mpango. Wale jamaa wako na sponsor. Sponsor mwenyewe hajawapatia syllabus. Sasa ametuma tu hawa, na sasa ndio unaona wanahangaika hapa, kwa sababu sponsor mwenyewe alishindwa kufanya ile mimi nimefanya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Bungoma. Hii Bungoma si mambo ya stadium mimi nimejenga? Ule sponsor wao hakujenga. Hii Nzoia si mimi nimekuja kufufua? Ule sponsor wa hawa jamaa hakufanya. Si hii barabara ilikuweko? Ule sponsor alifanya. Maneno ya walimu wa watoto wetu aliajiri. Mpango ya matibabu aliweza. Si walishindwa na ile maneno ya universal health coverage. Alafu saa hizi anajaribu kuniambia maneno hapa na pale. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si nyinyi ndio mtachagua viongozi? Si kila mtu apimwe na ile kazi anafanya? Hawa jamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono. Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, wale watu wa sponsor, ate mpango, ajenda, sera, ajenda, hata akili. Wale watu wako chini sana. Sasa mimi nataka niwaulize, Bugembe hoye! Bugembe hoye! Mimi nataka niwaulize, si mimi nimesimama hapa? Si nyinyi mnanijua ama namna gani? Si mnanielewa vizuri? Sasa ule sponsor ya hii watu mimi ndio nilimbeba. Si namna hiyo? Sasa na unajua hata anahangaisha hawa vijana. Unajua anatuma hawa vijana hawapatii pesa ya kutosha. Sasa hawa vijana wanahangaika. Pesa ya petroli imekosa, wanaanza kuchanga. Sasa huyo mtu ni bilionea. Wewe kama umepatia mtu nini kibarua, lipa yeye pesa ya kutosha. Patia yeye pesa ya kutosha. Wacha kusumbua vijana wetu. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Bungoma hoye! Tuendelee. Muko tayari? Lakini mimi nawaomba kitu kimoja. Kuna watu hapa wanatutazama lakini hawana kura. Wewe kila mtu akate nini? Akate kura. Kwa sababu hiyo ndio silaha yako ya kujengea barabara, ya kuwekea hazina mtoto wako, ya kusomesha mtoto wako. Ukipiga kura, unapiga kwa mahali kuna mpango ya kupeleka mambo yako mbele. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kusimama hapa Bungoma. Tumekubaliana? Bungoma hoye! Hebu nione watu wa tutam hapa, nione watu ya tutam, nione watu ya tutam, watu ya tutam, watu ya tutam. Mimi nawauliza, huyu ndugu yangu Bwana Makali, huyu John Makali, huyu Makali ndio nafanya kazi na yeye. Huyu Makali aseme, Makali huyu anatosha ama hatoshi? Haya, Makali semeko.
Tumefurahia wageni. Hebu nione tutam Rais William Ruto.
Asante. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya hawa watu wa Bukembe nasema karibu, karibu, karibu na Kanduyi. Ya pili, watu wa Kanduyi, watu wa Kanduyi mpo? Mpo? Mimi nataka kuwauliza, tunataka kazi ama matusi? Tunataka